Kama hivyo. Nyi makaka. Naomba mnisikilize basi. Niko natafuta vijana kama nyinyi kuja kunifanyia kazi yangu. Usinikimbie basi. Nyie.
Taarifa yako tumepata. Sijui majibu yako tumekuletea.
Well. Taarifa zako nimezipata kwamba kuna dili unataka kutupatia, ila mimi nina dili moja dogo sana nahitaji unifanyie.
Dili gani?
Unataka dili lako lifanyike au lisifanyike?
Nataka ifanyike.
Inabidi uwe mistress wangu. Tujiandae kupata mapesa mengi mengi. Oh, safi sana.
Alafu nahitaji chakula.
Sasa subiri kwanza nianze kuwekea maji.
Eh?
Afu nakuja kumalizia.
Fanya hivyo. Maana nilipotoka huko. Hatari.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Napenda wewe.
Karibu.
Haya.
Karibu kae.
Sawa.
Salama za nyumbani.
Salama, shikamoo.
Karibu. Umependeza.
Na uzuri pia unachangia. Napenda mimi nimekuja kukwambia kwamba mimi na Feti ugomvi wetu umeshaisha sasa hivi, tunaelewana vizuri, urafiki umerudi kama zamani. Hatuna tatizo tena.
Hongera sana.
Asante.
Mungu amekupa moyo wa ujasiri.
Tena kugombana gombana huko sio vizuri.
Sio vizuri kweli.
Nimeona pale unahifadhi mtonyo wetu.
Si unajua siku zimeshaisha.
Bado kidogo.
Bado siku 3. Hamna. Mimi nina wasiwasi na Sabrina.
Sabrina?
Ndiyo, kwa sababu Sabrina anatoka tuna wale baba wanaingia.
Marehemu.
Yule bigi tulikuwa tunamtafuta nimemuona.
Bigi umemuona?
Nimemuona hapa ndio. Tena kwa macho yangu ni yeye mwenyewe. Lakini cha ajabu yuko na shemeji yako Sabrina.
Sabrina huyu shemeji yangu mimi?
Ndio.
Okay, sawa sawa, nakuja sasa hivi, sawa.
Haya, poa, fanya haraka basi uje. Maeneo ya Salantini hapa, kwenye jumba bovu hili.
Sikilizeni. Nishaelewa kinachoendelea.
Kusema kweli kazi imekuwa rahisi sana. Tofauti na nilivyofikiria mpaka nikakuta nataka tumie njia upande wa pili eh. Ehe. Bwana, pesa ziko nyumbani kwako. Na kingine nilikuwa nawaza, huyu Sabrina. Mimi nafikiria labda tufanye jambo hivi. Wewe Sabrina inabidi umshughulikie, atulie kidogo asisumbue. Maana
Bigi, nilikuwa nakutafuta kwa nia nzuri sana ya kufanya ugomvi na wewe, kwa kuamini kuwa wewe ni mtu mwema. Kumbe Wewe ni mtu mbaya na hufai kabisa katika jamii. Sasa basi, ninachotaka kujua pesa ya mikoba iko wapi? Na yuko wapi Sabrina?
Hivi wewe unazungumzia pesa za mikoba, sijui mambo ya mikoba. Wewe unaona sisi tunafanana na mikoba vitu? Au wewe mwanamke mwenzetu umeona ile genge la mikoba umekuja kujiunga? Alafu anazungumzia Sabrina, ama majina ya maneno sana hayo. Shangazi yako ni marehemu alikuwa anaitwa Sabrina.
Unapoonekana una mdomo mzuri wa kuimbia taarabu na kuimbia karata, lakini leo nataka nikuhakikishie wewe ni namba 4.
Sasa hayo maneno ndio ya wataalamu. Hivyo basi, hii ni ng'ombe ya maguru kubwa huyu, naye ni mbuzi mpole. Hey, maliza. Nyuma. Wewe. Wewe kule. Ah, matatu huyo mwanangu. Maliza kazi. Bana, nilichogundua hawa jamaa wamekuja vizuri vizuri. Hapa kilichotokea si tuchini.
Siwezi kumbondo. Hey. Ah. Kwa hiyo wewe kwa maliza hawa vijana wangu umenikuta wewe mwamba, au sio? Njoo. Oh. Sawa.